Tena Mwarabu waambie, na Waarabu unajua vitu wanavyopenda.
Kwa hiyo exclusive zote mtazipata eneo la tukio warehouse.
Okay.
Yes.
Okay.
Saa ngapi na Mr. anakuja?
Yeah, kumtambulisha.
Ni Mwarabu. No, be specific, ngoja Malaika, usiwabania ndugu zangu. Ni Mwarabu, Mswahili, mimi ninavyojua ni Mwarabu.
Ni mzungu.
Ni mzungu.
Ni mzungu.
Yeah.
Okay. Kwa nini sasa safari hii tumeamua tudate na wazungu na official nini?
Ndo tukutane warehouse.
Kuna baadhi ya watu Instagram wanasema kwamba Malaika anafanya sherehe ya divorce. Hizi unaweza kujibuje?
Yes, ni sherehe ya divorce. Yeah, tunafanya cheers na marafiki zangu na boyfriend wangu mpya watu wamtambue. Yeah.
Divorce imekuwa muda mrefu sana. Kwa nini imekuja baada ya Ricardo Momo kuoa?
Kwa sababu nilikuwa very busy kipindi cha nyuma. Na hichi kipindi naona ni wakati sahihi. Yeah.
Na tutarajie pia ndoa kutoka shemeji yetu mpya, si ndio?
Yeah.
Okay, nice.
Na ndoa imekuja baada ya kuona ex wako ameoa au ilikuwa ni mipango yenu before?
No, ndoa ni mipango. Ni mipango.
Umeridhia sasa wewe kumove on?
Mimi nime move on toka mwaka 2021 sijui 20.
Last interview ulikuwa unazungumza namna ambavyo Ricardo anakusumbua na hautaki akuzungumzie kabisa. Sasa hivi hali ikoje? Ameacha kabisa kwa sababu ame move on na ameoa kabisa au hali ni ile ile?
Ya kunizungumzia?
Yeah. Au kukusumbua.
Hanizungumzi. Ah, nisumbui.
Na wala hakutafuti kabisa.
Wala.
Simu akupigie. Message.
Hatupigiani, tukiongea tuongee kuhusu watoto.
Tukwambia fungua message yako ya mwisho hapa tuone. Tutaona kitu gani kimeandikwa.
Simu yangu imezima chaji.
Lakini Malaika, kuna story kwamba mpenzi wako mpya unayemtambulisha leo ni French Montana, kweli?
Chaji zipo hapa.
Ndo uje sasa warehouse.
Maana nasikia juzi kati mlikuwa naye Dubai, mkala bata na nini. Ndio huyo huyo ambaye tunamjua maarufu kiasi hicho.
Kweli? Au waje ndio waje warehouse.
Tukutane warehouse.
Tutambi.
DC, wewe ni mkubwa sana kwa hii issue ya ndoa na nini. Umeoa muda mrefu sana na hatujawahi kusikia matatizo kama hivi.
Ndio.
Chochote ambacho unaweza kumwambia Malaika ambaye anajiandaa kuingia kwenye ndoa kama anavyosema?
Mimi nimemsema kwanza Malaika. Nilienda nyumbani kwake alinialika nyama, nikamwambia ndoa yako itakayokuja, hebu tafuta mtu ambaye unahisi ana vigezo unavyovitaka. Ndio maana akamtafuta mtu ambaye yeye anahisi ana vigezo anavyotaka. Nikamwambia ukiingia kwenye ndoa jua kuvumiliana. Akaniambia Mwijaku nakuelewa sana. Hakuna mtu, nimwambia hakuna mtu ambaye amekamilika. Hata huyu mzungu ambaye naenda kumtambulisha leo usifikiri amekamilika. Ana mapungufu yake kubwa, mvumilie. Hilo ndio kiasi kuna muhusia. Kwa sababu mimi mwenyewe sio kama mimi sina changamoto za ndoa yangu. Zipo, lakini tunavumiliana. Sikumzaa mimi, hakunizaa mimi. Mimi nimetoka kazura mimba. Kanikuta nina meno yangu mazito na nina madevu yangu. Hata wewe ulipokulia umekulia kama ni Mwanza kama ni Tanga, umemkuta huyo mtu kakula kwa nchi yake, ana maisha yake. Kwa kuna kuvumilia, ndio hicho kitu nilichomsii, vumiliana. Ila kikubwa nimemuomba, hakikisha ukipata mwanaume, mwanaume awe na sei. Unakumbuka nimekwambia hicho kitu?
Nakumbuka.
Yaani mwanaume hasa akikuwa yaani unaonekana baba upo. Yaani hiko ndio nimemuomba. Ili huyu kusema mwanamke wote mzuri, lazima baba uwe na sei. Yaani nikikoa tu mimi, mama unajua baba kaingia. Mimi nyumbani kwangu akisikia tu on gate nafunguliwa, unajua baba kaingia.
Unahisi kwa mume wake wa kwanza haikuwepo hiyo?
Hiyo anajijua mwenyewe sasa. Kwa sababu mimi nataka mwanaume ili mwanamke atulie, baba awe na sauti.
Kwa nataka kutuambia kilichomshinda Malaika kutulia kwenye ndoa yake ya kwanza ni kutokana na Ricardo hakuwa na say.
Hapo labda pengine hakuwa na kumpiga. Maana raha mwanamke kidogo unamtisha, unamwambia wewe. Kidogo.
Unapigwa?
Anakutisha kidogo yani wewe.
Umesema unampiga kidogo.
Asa kupigwa, unajua kuna mapenzi ya kupiga, unapigwa na kanga hivi. Sio kupiga mangumi, a. Mwanamke apigwi hivi. Yaani kuna kule kumpiga mwanamke, unajua kumwadhibu mwanamke kwa ni mapenzi. Yaani kuna kule kumwadhibu mwanamke, anajua kweli baba. Unamwadhibu, unafungia akaunti. Hakuna kutoa hela.
Malaika kwa mfano Ricardo Momo ange kuinvite kwenye harusi yake, ungeenda?
Of course ningeenda. Kwanza najua atakuwa amepata chaguo sahihi.
Okay.
Yeah. Na tumepata mama ambaye atalea watoto wangu vizuri.
Unahisi kwa nini chaguo sahihi?
Sababu mimi na Ricardo tuna watoto wawili.
Okay.
Yeah.
Na huyo mke wake umewahi kuzungumza naye?
No, sijawahi.
Ni sahihi kwako kuwa haujazungumza naye kabisa na atakuwa anaishi na watoto wako?
Ricardo Momo hawezi kuoa mwanamke ambaye sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu inabidi niseme hivyo kwa sababu ndoa au mahusiano sio kitu cha kurupuka. Ina maana yeye hajakurupuka.
Unahisi kwako alikurupuka, si ndio?
Angekuwa amekurupuka, ehe.
Kwako alikurupuka.
Kwangu amekurupuka? Hapana. Mapenzi ni kama riski, kiisha imeisha. Mimi kwangu hajakurupuka. Singeweza kuzana mimi kukaa na mimi miaka 9 iliyopita.
Yes.
Kuna siku tutaona pengine ukakaa na mke wake kwa ajili ya watoto wako, afya ya watoto wako.
Mimi niko busy sana. Yaani niko busy. Sijui kama itatokea, ikitokea sito mind, ila niko busy sana.
Malaika, uko tayari kuona mke mwenzako anaweza kulea watoto wako? Maana tunaona hiyo hali huwa inatokea kwenye familia tofauti tofauti.
Ricardo Momo anapenda sana watoto wake mpaka ameweza kumuoa wewe mwanamke, ina maana atalea watoto vizuri. Ni mama mzuri.
Unahisi watoto wako wanaweza kukaa kwa mama wa kambo vizuri kabisa?
Watoto wangu wakaa shule.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna likizo.
Boarding. Na kuwepo Tanzania. Likizo hata kama nitakuwa nchi gani lazima ni make sure niko Tanzania kwa ajili ya likizo zangu.
Kuna mtu aliwahi comment kwenye Instagram yako akaandika kwamba Konde hajakuona, ukamjibu sidili na huo uchafu.
No, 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 please. Harmonize ni msanii mkubwa sana. Siwezi kuzungumzia wasanii.
Kabisa, kabisa, ningeshangaa.
Yaani please.
Na anamheshimu.
Lakini ulijibu ile comment
Sio yeye. Kuna mtu anaenda akaunti yake.
Unajua mimi nilimjibu shabiki.
Kabisa.
Shabiki ndio aliongea, nikamjibu shabiki kwamba yani imekuwa maneno too much Konde Konde, sasa nikakasirika.
Kasirika.
Kwa hiyo Sina beef na Harmonize.
Anampenda Harmonize. Na hata Harmonize akisema muite, unataka uone Harmonize tajiri ule unamkataje? Lina hela
Harmonize ni msanii mkubwa, msinipambanishe na wakubwa wa nchi hii.
Kabisa.
Tafadhali.
Harmonize ana hela, msimsumbue.
Pengine labda ikitokea labda Harmonize anataka kukuinvite labda mara moja.
Kwa nini asiende? Kwa nini asiende?
Malaika ajibu hili.
Malaika, kwa nini usiende? Au Harmonize amuinvite star mwenzie? Kwa nini asiende? Nenda Malaika, waambie.
Tujibie hilo.
Nitaenda.
Hapo kuna kipindi ulifanywa interview.
Yeah. Nilikasirika maswali
Alikasirika, ni msanii anayemheshimu Harmonize.
Mimi niko
Na leo jioni tukitoka warehouse tunakwenda Konde Village. Kwenda kuwasalimia.
Mwanaume anayetamani kuwa kwenye mahusiano na Malaika anatakiwa awe na vigezo vipi sasa? Tufahamu kwanza.
Hilo waambie, hilo jambo la msingi.
Vigezo vya mwanaume wako.
Awe na
Mwijaku kaisha jibu, awe na power. I need power.
Ni nani na nani umewaalika usiku wa leo?
Watu kibao, marafiki zangu, familia yangu, hata we pia unaalikwa.
Hata wewe unaalikwa.
Sisi lazima.
Ndio maana Malaika alishindwa kudumu kule kwa sababu kule hakuna power.
Aucho watu Aucho tunasema why Aucho?
Watu wengi. Watu wengi.
Malaika wewe ni mzuri, Malaika wewe ni mzuri sana.
Sio Aucho tu.
Mbona
Na najua unasumbuliwa. Kuna story ninayo kwamba wewe ni moja kati ya watu maarufu ama wanawake wengi, wanawake hapa Tanzania unasumbuliwa sana DM. Tuthibitishie hilo, ni la kweli hilo?
Mwanamke kusumbuliwa ni kitu cha kawaida. Yeah.
DM yako inasumbuliwa na watu wabongo,
Sana. Mimi nimeingia nimeangalia DM yake. Hadi mastaa wa bongo hapo. Wengine wapo kwenye ndoa zao na mahusiano yao. Nimeona kanionyesha.
Mtaje hata mmoja.
Hapana, mwenyewe hajaruhusu. Lakini nimeziona DM za mastaa unawajua.
Oh, lakini
Si juzi nilikuwa nyumbani kwake. Wewe mnajua kama anaishi kwake huyo au mnajua?
Jirani yako tunajua.
Anaishi kwake.
Amejenga.
Kajenga. Na narudia tena, anaishi kwake kajenga. Mheshimu mwanamke anaishi kwake.
Na nyumba yake ni nzuri kuliko
Unauliza tabu mimi gorofa lile.
Yake ya kawaida.
Malaika kufanya surgery kwa mwanamke nje imekuwa ni kitu cha kawaida. Watu hawa complain wala wafanye, lakini kwa Tanzania watu wanachukulia kama maadili fulani ambavyo sio. Inakusumbua watu wanavyokuwa na kuattack kwamba Malaika amefanya surgery sio ya nini na nini, shape yake imekuwaje?
Hainisumbui, naamini kwamba wataelewa tu baada ya muda. Yeah.
Ni
Ni vitu wewe umesema nje ni watu hawashangai, lakini yes, Bado sisi Itakapofika muda,
zipo. Nikushikie mkoba.
Mkoba mwanamke wa nini? Wewe una mke Mwijaku wewe.
Sasa kumshikia mkoba kuna shida gani? Kuna maokoto huyu anajielewa.
Itakapofika time Itakapofika time pia hata hapa tutaona vitu kama vya nje ni vya kawaida pia nyumbani.
Hela mimi.
Ilikuwa inakusumbua mwanzo.
Basi mwacheni akapumzike basi.
Haijawahi kunisumbua. Ingekuwa
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Ningekuwa nina mute comment, haijawahi hata siku moja.
Kutaneni warehouse.
Media ziko invited warehouse, si ndio?
Wakaribishe vijana hao. Ruksa, ruksa.
Nikwambia exclusive namtambulisha boyfriend wangu.
Kwa nini msio pale?
Malaika, swali la mwisho huko nyuma.
Swali la mwisho. Kwa hiyo ulimaliza tofauti zako na Harmonize, mko cool.
Huyu leo akimaliza show anakwenda Konde Village.
Sina beef na mtu yoyote.
Poshi hapa yeye hapa. Nakwambiaje mwaka huu atakoma. Poshi hapa, Harmonize hapa, Malaika hapa. Anapigwa tu hivi. Ndugu yako.